Yangu, anakaa ndani yako kama ukifanya nini? Ukiruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kwamba ni lazima hivi vitu uvifahamu na uvielewe. Haleluya. Na kama hautavielewa hivi vitu, ni kwamba utakosa kuwa na ustaarabu kuanzia ngazi ya serikali, ngazi ya kanisa na ngazi ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani namaanisha hivi, kwenye utaratibu wa kawaida kabisa wa kiserikali ni kwamba wewe utakosa kuonekana kwamba ni mtu wa namna gani ndani ya kanisa, yani kwenye dini yako unakosali, ndani ya yani ya kusanyiko, ni kwamba watu hawatakuelewa kwamba wewe ni nani, na ndani yako mwenyewe, ndani ya familia ni kwamba hautaeleweka. Kwa sababu gani? Utakosa kuwa na mipaka. Kwa hiyo ni lazima uelewe kabisa kwamba wewe kama kanisa ni lazima ufahamu hivyo vitu vitatu au vinne. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kwamba kitu cha kwanza ni lazima uelewe kabisa kanisa kama kanisa, hilo kanisa, yani namaanisha mahali unapokusanyika pamoja na rafiki zako na watu wa Mungu, ni lazima ujue kabisa kwamba ndani ya hilo kanisa, hapo kwenye hilo kusanyiko, hakikisha kabisa linatajwa jina la nani? Jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba hivi hilo kama kweli ni kanisa la Kristo, ni lazima litajwe jina la nani? Jina la Yesu. Ukiona kwamba jina la Yesu halitajwi kwenye hilo kusanyiko hapo na umeingia, ni kwamba iko ni kitu cha kwanza cha kukamata kwenye ufahamu wako kwamba hapa mahali nilipo sio nini jamani, sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima kabisa ujue kwamba hapo mahali wanalitaja hilo jina la nani jamani? Jina la Yesu. Kwa sababu gani? Yesu anasema kwenye maandiko kwamba wakusanyikapo wawili au watatu kwa jina langu, nipo katikati ya nani? Katikati ya hao watu. Kwa hiyo kwamba kama unakusanyika kwenye hilo kusanyiko na halafu ni kwamba huyo Yesu wako ambaye umemwamini, hilo jina la Yesu alitajwi mahali hapo, ni kwamba noti kabisa kwamba hapa hamna nini? Hamna kitu. Haleluya. Na kama Yesu anasema kabisa kwamba wakusanyikapo wawili watatu, kwa hiyo hatotukuzwa nabii, hatotukuzwa mtume, wala hatotukuzwa mchungaji, wala hatotukuzwa mwinjilisti, wala hatotukuzwa askofu. Haleluya. Asubuhi mwinjilisti akaniambia kwamba usiniite mchungaji, kwa sababu ukiniita mchungaji nitapoa. Unaona hayo mafuta eh? Jana nilikaa na nabii mkubwa sana, nikaanza kumwambia ni askofu, akaniambia yani usiniite askofu, nitakutwanga kichwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu gani? Ni kwamba alifika mahali akaona kabisa kwamba hayo majina, yani hivyo vyeo ndio vinawapeleka hapo watu wapi? Watu kuzimu. Kwa sababu cheo ndio kinampeleka mtu wapi? Kuzimu. Wakati wa kuinuliwa ni nani? Ni jina la Yesu ndani ya kanisa. Hatutakikani kuinua kitu chochote. Ni jina la nani jamani? Ni jina la Yesu sana. Kwa hiyo mbele ya jina la Yesu tunatakikana kuogopa na kunini? Na kutetemeka. Kwa sababu gani? Unapotakikana kuelewa ndani ya hivyo vitu ambavyo nasema kabisa kwamba kuna swala la nini jamani? La kutaja jina la Yesu, sio kutajwa mtu. Unajua kuna wakati mwingine unashangaa tu kwamba mimi nimesali sana makanisa mengi ya kinabii, unakuta kwamba nabii ndo anatukuzwa kuliko jina la Yesu. Hiyo ni hatari kubwa sana, na ni kwamba mtu anaona ni kawaida tu. Na alafu kumbuka ni kwamba hivi hata wakati mwingine wao kama watumishi wa Mungu hawaja kinoti sana hicho kitu, lakini ndicho kitu ambacho kinawapelekea hata wao kupigwa. Unajua maandiko yanasema Mungu si ana wivu. Sasa anasema utukufu wake hashei na mwanadamu. Kwa hiyo wewe unapoanza ile kuninua, hey, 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 yani kuliko hata Yesu, ni kwamba kila wakati nabii kasema, kila wakati nabii kasema, kila wakati nabii kasema, sio Yesu kasema, ni nabii kasema. Sasa ni kwamba ile kwako wewe unaona kama vile ni kwamba fahari, na naomba hata wewe ambao unaniangalia.
Unisikilize kwamba unaweza ukaona kama ni fahari kwamba kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu ni kwamba watu wanakuheshimu kwa mafuta ulionayo, lakini ni kwamba hiyo ndio inakupelekea kufanya nini? Kuuawa kwako. Kwa sababu gani? Jina la Yesu peke yake ndio linatakikana lifanye nini? Liinuliwe. Haleluya. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho, ni lazima uelewe kabisa kwamba ndani ya jina la Yesu Kristo ni kwamba kuna utawala wake Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima uogope na kufanya nini? Na kutetemeka, kwa sababu kwamba tunaheshimu kwamba mtumishi wa Mungu ni nabii, mtumishi wa Mungu ni mchungaji, mtumishi wa Mungu ni mwalimu, ni mwinjilisti, lakini kwamba jina la Yesu lifanye nini jamani? Lichukue nafasi kubwa kuliko kitu kingine. Tetemeka mbele ya jina la Yesu. Sasa hivi watu wanafikiri kwamba jina la Yesu ni kawaida. Hata mtu mwingine utamsikia Yesu wangu, Yesu wangu, anaongea tu. Lakini ile jina ukisoma maandiko ni jina kuu tulilopatiwa wanadamu chini ya jua, na hakuna jina lingine lolote wanadamu tuliopatiwa chini ya jua litupasalo kuokolewa kwalo ni jina la nani? Jina la Yesu. Kwa hiyo ni kwamba unatakikana kuelewa na kuwa makini sana kwamba kusanyiko lolote ambalo unaelekea na ambalo unaenda na ukakaa hapo, ni kwamba hivi, hakikisha cha kwanza ni kwamba jina la Yesu ndio linafanya nini? Linainuliwa kuliko kitu kingine chochote. Ndani ya jina la Yesu ndiko ambako kunatakikana kufanya nini? Kutetemekwa. Kwa sababu gani? Ni kwamba ndio kitu sahihi ndani ya kanisa. Kwa sababu gani? Ndipo utaweza kufanya nini? Kuelewa na kujua kwamba mipaka yako ni ipi. Haleluya. Kwa hiyo ni kwamba ni lazima tunyenyekee huo utukufu wa Mungu ndani ya jina la Yesu. Hatuna mahali pengine kwa kutetemekea huo utukufu. Anayenielewa anyoshe mkono. Hatuna mahali pengine kokote kwa kutetemekea nje ya jina la nani? Jina la Yesu. Kwa sababu gani? Ndani ya jina la Yesu kuna utaratibu. Sawa jamani, eh? Kuna utaratibu, na ndani ya huo utaratibu ndiko ambako tunapata nini jamani? Tunapata amani. Mwambie mwenzako, nje ya jina la Yesu huwezi kupata amani. Nje ya jina la Yesu huwezi kupata amani. Na hilo jina la Yesu kama linatamkwa katika roho na nini? Na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kwamba ni lazima tufike mahali kwamba uelewe kabisa kwamba wewe ni mtu ambaye unatakikana kuheshimu jina la Yesu, sio kitu kingine chochote. Na unatakikana kuelewa kabisa kwamba ndani ya jina la Yesu ni kwamba kuna utaratibu. Ndani ya jina la Yesu utaratibu ambao unawekwa ni Mungu mwenyewe ndio anafanya nini? Anauweka. Kwa sababu gani? Kanisa linajengwa na jina la nani? La Yesu, kwa sababu Yesu mwenyewe Kristo ndo amefanya nini? Amelibeba kanisa. Maandiko yanasema kwamba Kristo Yesu yeye ni kichwa na kanisa sisi ni mabibi harusi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ni wa utaratibu. Mwambie mwenzako Mungu ni wa utaratibu. Mwambie mwenzako Mungu ni wa utaratibu. Kama Mungu ni wa utaratibu, ndio maana tuna nini jamani? Tuna wachungaji, tuna makuhani. Sawa jamani, eh? Ndio maana tuna viongozi ndani ya serikali. Mtu anakuwa na ofisi yake, anakaa hapo, yeye ni kiongozi. Daktari anakuwa na nini jamani? Ofisi yake kama daktari, ili wagonjwa waje kufanya nini? Kumuona. Narudia tena, hivyo unakuta kabisa watu wamekaa, wameweka foleni, wanaenda kumuona daktari, na kuna utaratibu wa kuingia mtu mmoja mmoja, lakini wewe unatoka huko unapita tu moja kwa moja, unataka uende kwa daktari. Au waliokaa watakuelewa? Hawawezi kukuelewa. Kwa hiyo ndani ya kanisa ndivyo tulivyo, kwamba huwezi ukamtukuza nabii, huwezi ukamtukuza mchungaji, huwezi ukamtukuza, sio yeye aliyobeba kanisa. Aliyobeba kanisa ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo anayetakikana kuabudiwa au kutajwa ni Yesu Kristo mara nyingi kuliko mchungaji wako, kuliko nabii wako, kuliko mtume wako, kuliko kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utaratibu wapendwa. Haleluya. Na maandiko yamesema kabisa, waonyeni hata wale ndugu ambao wasiopenda kukaa. Kwa nini jamani? Kwa utaratibu. Mtu leo anasema kabisa kwamba kwa sababu ni nabii au kwa sababu ni mchungaji au kwa sababu ni mwalimu, lakini ni kwamba yeye sio mbeba maono na yuko chini ya mtu. Lakini cha ajabu, Ni kwamba unashangaa anataka kumiliki huduma kana kwamba yeye ni mbeba maono. Yaani anataka kuwaendesha watu ambao amewakuta wamemkaribisha na wao ndio wabeba maono. Anataka kufanya nini? Kuwapanda kichwani. Mwambie mwenzako hiyo sio sawa. Mzazi ndani ya nyumba, baba au mama, mtoto wako yeye ni mtoto, anatakana kubaki kuwa kama nani? Kama mtoto, sio aje na kutawala. Haleluya. Utaratibu wa kawaida kabisa kwenye huduma ni kwamba kuna taratibu, ni kwamba watu wanatakiwa kufanya nini? Kufuata hizo taratibu, kwamba unaambiwa kabla hujamuona mchungaji muone mtumishi fulani, atakupatia maelekezo. Ni vitu vya kawaida kabisa. Hiyo yote ni kwamba kulinda nidhamu. Haleluya. Mwambie mwenzako kanisa lazima liwe na nidhamu. Mbona unaongea polepole? Wewe huna adabu nini?
Kanisa lazima liwe na nidhamu.
Mwambie mwenzako kwamba kanisa lazima liwe na nidhamu.
Kanisa lazima liwe na nidhamu.
Acha nikwambie, umekaa nyumbani mwa Bwana, mwambie mwenzako relax.
Relax.
Ondoa stress.
Ondoa stress.
Haleluya.
Amen.
Yesu ambaye amekupa neema kukaa kwenye hicho kiti ni kwamba anaweza kuondoa kila aina ya stress. Mwambie mwenzako. Mwambie mwenzako kwamba Yesu anaweza kuondoa kila aina ya stress. Mwambie mwenzako kila aina ya huzuni.
Kila aina ya huzuni.
Maana labda Kiingereza kimekuwa nani sana. Kimekuwa kigumu. Mwambie mwenzako Yesu anaweza kuondoa kila aina ya huzuni.
Yesu anaweza kuondoa kila aina ya huzuni.
Kwa hiyo Mungu ni wa utaratibu. Haleluya.
Amen.
Kama ni Mungu wa utaratibu, kwa hiyo ni kwamba ufalme wa Mungu sio wa vurugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wa Mungu sio wa vurugu. Kwa hiyo ni lazima tuheshimu. Mahali popote ukienda, ukikuta kabisa kwamba ukitaka kujua kwamba hawa ni watu wa Mungu kweli, ni kanisa, hapo mahali kila wakati watalitaja jina la nani? Jina la Yesu. Na maandiko yanasema kabisa kwamba sio kila mtu anitajaye Bwana Bwana. Sawa eh? Hajasema Yesu. Amesema sio kila mtu anitajaye Bwana Bwana ndiye ambaye atafanya nini? Ataurithi ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ni kwamba kanisa lolote ambalo utaingia na ukakuta kabisa kwamba hilo kanisa hawataji jina la Yesu, mimi nakuruhusu kabisa kwamba usirudie tena kwenye hiyo huduma. Sawa jamani? Mmesikia jamani?
Amen.
Yaani nakwambia hivi, sipepesi macho. Huduma yoyote ambayo utaingia na ni kwamba ukaona hawamtaji huyo Yesu, wanamtaja tu kila wakati nabii. Yaani ukihesabu tu mara 5 mara 6, kila wakati tu aposto aposto, mara 7 mara 8, na jina la Yesu linatajwa tu kwa mkato mkato. Mimi nakuruhusu kwamba inuka, beba begi lako kama ulikuja, kama hujaja na begi umekuja na daftari yako na peni, ondoka, hauna haja ya kuendelea kupoteza muda. Mwambie Roho Mtakatifu, nisamee, niongoze wapi nikafanye nini? Nikasali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ufalme wa Mungu sio wa vurugu. Ufalme wa Mungu sio nini? Wa vurugu. Hata vile maandiko yanavyosema kabisa kwamba waonyeni watu ambao ndugu wasiokaa kwa ustaarabu ndani ya huduma, ndani ya kusanyiko. Ni kwa sababu gani? Ni kwamba hivi hasa sisi wanawake, pekenye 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 pekenye, maneno, wanawake wana maneno mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kusengenya. Sasa unasema mtu ameokoka, lakini mbona ananimind? Yaani unashangaa kabisa. Kwa Mungu si amesema ameokoka, mbona yani kidogo tu kakasika, mara tu ameita. Yaani si unajua kuna kuwaga na huo mpasuko eh? Kuna kuwa na makundi wa mchungaji, wa shemasi, wa mwinjilisti na wa mtume na wa nabii. Kwa hiyo unakuta kwamba hii ni fujo. Sasa kanisa la Kristo halina hayo mambo. Yaani ukiingia kanisa lolote ukakuta hizo habari, futa mguu wako, pita hivi. Yaani hata hapa ulipokaa hapa, siku tu ukaona tu watu pekenya pekenya, pepe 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 pepe, ondoka, acha kupoteza muda, ondoka, kwa sababu kanisa la Kristo halitukuzi watu wala vitu wala mazingira, linamtukuza Yesu na hakuna fujo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kwamba tumepatiwa uhuru. Mwambie mwenzako una uhuru, una free talking, una uhuru wa kuzungumza, Lakini lazima uwe na nini jamani? Mipaka. Mimi mchungaji Sarafina ni dadangu. Sawa jamani? Tena yani simpati hata ni wa mwisho. Kuna mkubwa mwingine hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaheshimu mafuta ambayo yuko nayo, alafu ninamjua ni mpole. Kwa hiyo wakati mwingine nataka kutumiaga upole wake kufanya nini? Kumuumiza vitu fulani. Lakini kwamba na anakuaga mkali kwangu na alafu baadaye unasikia kabisa roho inaniuma. Naambiwa kwamba kwani hujui kwamba wewe ni mchungaji? Eh? Yaani unakuta kwamba ule uhuru ambao ni Karo anajua. Karo alikuwa anachezesha. Na kule kwenye kuchezesha akawa ndo hata hana akili darasani. Mnakumbuka kuna siku alikuwa anawasimulia hapa. Kwa hiyo kuna watu kwenye maisha yetu tunachezeshaga. Tunajiongelesha wenyewe. Ndio sijui nini nini. Sasa Mungu anapoleta neno lake, analeta, na anapolileta ni kwamba watu wale ambao wamelisikia ni watu ambao wana akili na ni kwamba wameiamini hiyo injili. Na injili, wapendwa, inabadilisha. Hakuna mtu amekutana na injili akabaki kama alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna uhuru, lakini uhuru wetu usitupelekee kuwakosesha wengine, si ndio? Kuwakosesha wengine habari za nini? Za ufalme wa Mungu. Mwambie mwenzako haya ni maisha tu. Baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Na kama kuna maisha mengine, haya tulionayo hapa tunayaandaaje? Na mtumishi wa Mungu siku moja akasema kwamba maisha yanaanzia wapi? Ndani ndio yanatoka nje. Alifundisha hapa kwenye ibada ya ukombozi Jumapili, Mtume Zinga akasema watu wengi wanajichoosha huku nje. Sasa kuna watu wengi wanataka wao ndio waonekane, watangulie, waonwe, sio yule Yesu ambaye yuko hapo ndani yao. Kwa sababu gani? Hiyo hali ndio ambayo inaleta msuguano ndani ya kanisa, kwamba mimi kwanza. Kwa hiyo kunakuwa na hiyo roho ya ubinafsi, halafu ni kwamba unakuta matokeo hamna. Mwambie mwenzako una uhuru, lakini uhuru wako usikupelekee kutenda nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kwamba huo uhuru ni kwamba usiwe basi wa kihuni, usituletee uhuni kwenye kusanyiko. Mwambie mwenzako si wengine tumechoka. Ni kwamba tuliposema kwamba Yesu nimeamua kubadilika kwa sababu umesema kwamba wewe ndio utanibadilisha. Kwa hiyo mimi nimeamua kubadilika. Kuna maisha nayataka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna maisha original mimi nafanya nini? Nayataka. Kuna utaratibu. Mimi siwezi kwenda Amerika kwa sababu nimepata mwanaume wa Kimarekani anioe na najua hajaokoka. Siendi. Hata ukaniambia kwamba oh ataenda kuokokea huko huko ndani mkiishi, siendi. Biblia imesema hivi, hakuna ushirika kati ya nuru na nini? Na giza. Yaani nukta kabisa ti imekaa hapo. Kwa hiyo mimi huwezi tu kunipeleka peleka. Mjinga ndo anaamini kila nini? Kila kitu. Lakini mimi siaminiki kila kitu. Kwa sababu gani? Najua kabisa kwamba wanadamu wanafanya nini? Wanabadilika. Lakini ndani ya jina la Yesu naamini kila kitu kinafanya nini? Kinawezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kwamba uhuru wetu usitupelekee kufanya dhambi. Uhuru wetu utupelekee kujua majira na nyakati, kujua kwamba nilikotoka ni wapi, nilipo ni wapi, na ninakoelekea ni wapi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Mathayo 18:20. Mathayo 18:20. Haleluya. Mathayo 18:20. Neno la Kristo linasemaje hapa? Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Tumepata Mathayo. Asante Yesu. Haleluya. Mathayo 18:20. Mathayo 18:20. Mathayo 18:20. Kwa Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwa nini nimezungumza hivyo? Ni kwamba nimezungumza hivyo, nataka tuyaangalie maandiko mengine. Haleluya. Tufungue Timotheo wa kwanza 5:23. Tuko jamani kipindi cha Bible study. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza
Mchana.
Timotheo wa kwanza 5:23. 5:23. Anasema tokea sasa msinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara. Naomba uwe makini sana. Nasema hivi, maandiko yamesema hivi, tokea sasa usinywe maji tu,
Toilet pale pale kwenye sinki ile nani.
lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara.
Umeona kuna sinki na kuna kodo naenda hivi. Ukipita nao mlango mkono wa kulia.
Bwana Yesu asifiwe.
Pale uliposimama kwenye ile sinki, haufungui ule mlango unafuata ile kodo.
Tusome Mika 2:11. Soma Mika 2:11. Mika 2:11. Na naomba nitakapoenda kuzungumza uelewe kabisa. Mika 2:11. Mika 2:11. Neno la Kristo linasema hivi: mtu akienda kwa roho ya uongo, akinena maneno ya uongo, akisema nitakutabiria habari ya mvinyo na kileo, mtu huyu atakuwa nabii wa wao watu hawa. Atakuwa nabii wa wao watu hawa. Twende Isaya 56:12. Isaya 56:12. Isaya 56:12. Neno la Kristo linasema Isaya 56:12 anasema kwamba usema, njooni nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Unajua kwa nini nimekuambia kwamba tunajifunza kwa habari ya kanisa? Kwamba ni lazima ujue kwamba kanisa la kweli linatakikana kuwa vipi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, maandiko au Biblia hakuna kitu ambacho hakijaandika. Hivi vitu vipo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu vipo. Na leo nakutangazia kwamba hilo sio agizo la kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Leo manabii wanakunywa mvinyo. Na ndio maana nimekusomea maandiko. Mitume, wachungaji wanasema wengine gusa tu kidogo, leo kidogo haina shida, lakini sio agizo la kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma tena kwenye hizo nyaraka za Paulo, anazungumza kabisa kwenye Waefeso, si ndio? Anasema kabisa msilewe kwa nini? Kwa mvinyo, bali mjazwe nini? Mjazwe Roho. Leo kanisa limefika mahali halijielewi. Mwambie mwenzako, unajielewa kweli wewe?
Elewa kweli wewe.
Unaungana tu kwenye sherehe, wakisema tu wameweka hapo Dodoma waini, unasema hamna shida, kwani si na refresh. Paulo alikuwa anatoa haya maagizo kwa nani? Kwa Timotheo. Nabii Isaya anazungumza kwa habari ya hao watu. Kwa sababu gani? Hayo maagizo sio agizo la kanisa, ni agizo la mtu. Roho Mungu anapokuja ndani ya kanisa anatoa mstari ulionyooka, anazungumza kabisa kwamba kwenye hiyo Efeso kwamba msilewe. Kwa nini jamani? Hebu naomba tusome hiyo Efeso. Tusome hiyo Efeso. Tusome Efeso. Haleluya, haleluya. Mnaona wengine wamenuna. Mwambie mwenzako nimegusa penyewe ni?
Gusa penyewe.
Lazima niguse. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni kwamba tunatakikana kuelewa kabisa kwamba Sio agizo la kanisa. Kanisa haliruhusiwi kugusa nini jamani? Mvinyo, pombe. Kanisa haliruhusiwi kugusa, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ambaye anasema kwa kanisa la nyakati la mwisho kwamba tusilewe kwa mvinyo, bali tujazwe nini? Tujazwe Roho. Haleluya, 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 haleluya. Na ni kwamba hebu tuamini hivi, Mungu hajawahi kubadilika. Haleluya. Kwa sababu anapozungumza kwenye Waebrania kwamba ile Waebrania moja anaposema kwamba zamani zile alinena na manabii, lakini nyakati hizi ananena kwa Roho wake kupitia nani? Mwanawe mwenyewe Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo anaposema kabisa kwamba msilewe kwa mvinyo, Mungu anajua kabisa kwamba kuna shida. Mwambie mwenzako kuna shida huko kwenye mvinyo.
Na shida huko kwenye mvinyo.
Na ukisoma maandiko hata kuna watu ambao waliambiwa kabisa kwamba wasifanye nini? Wasiguse. Wasiguse, lakini wakagusa. Kilichotokea ni nini?
Unaingia kimya kimya.
Wakafa kiroho. Lile kusudi alikutimilika. Hebu tufunue hapo hiyo Waefeso. Mchungaji umepata? Ningepata mtu akawa ananisomea ingekuwa vizuri. Waefeso. Ni Waefeso ngapi? Anasema kabisa msilewe kwa mvinyo. Ni Efeso 5, sio? Efeso 5:18. Unajua kanisa la kweli lina utaratibu. Haleluya. Hayo maandiko ambayo nimeyasoma ni kwamba ulitakikana tu kuelewa kwamba hayo maandiko yanaeleza kabisa ni maandiko ya Agano la Kale na ni kwamba ana Agano Jipya. Kwenye Timotheo, Paulo anamwandikia Timotheo, ni agizo la wanadamu, sio la Mungu. Lakini agizo la Mungu ni kwamba maandiko yanasema kabisa kwamba msilewe kwa mvinyo, mjazwe Roho. Mwambie mwenzako acha kutuletea uhuni ndani ya nyumba ya Mungu. Eti wewe lewa kidogo, usilewe sana. Mungu ni Mungu mtakatifu. Alafu kama ni Mungu mtakatifu, ni Mungu hajawahi kubadilika. Haleluya. Na ndio maana ukisoma Biblia unatakikana kutulia, kumwambia Roho Mtakatifu, naomba unisaidie ili niweze kufanya nini? Kuelewa na kumwelewa huyu Mungu niliyemwamini. Kwa sababu kama nabii anakunywa waini au kama mchungaji wako anakunywa hiyo waini, kwa hiyo wewe utakosa kuwa mlevi? Huwezi kukosa kuwa mlevi, mtu asikudanganye. Na ukiona tu kiu ya pombe inaendelea ndani yako, ujue mchungaji wako ni mlevi. Kwa sababu Mungu akimfungua mtu ni kwamba anamfungua moja kwa moja. Mungu hafanyi vitu nusu nusu, labda kuwe na kusudi, na hilo kusudi atalisema. Lakini wewe uko hapo unawaza pombe, uko hapo unawaza sigara, uko hapo unawaza kwenda kufanya ngono, uko hapo unasema asubiri tu amalize, mimi manake niendelee na utaratibu wangu. Mwambie mwenzako jina la Yesu ni takatifu. Sawa? Jina la Yesu ni nini jamani? Ni takatifu. Yaani sio kama vile wewe unavyolichukulia poa. Wachawi, waganga, yaani wote ambao wapo kwenye nguvu za giza wanakuambia kabisa kwamba saa nyingine hata labda mtu unajaribu kutaja jina lingine, lakini ukitaja jina la Yesu ndio unakuta unapata msaada. Haleluya. Kwa hiyo hili jina ni jina jamani nini? Ni jina takatifu. Mwambie mwenzako kaa kwa utaratibu. Kwenye madhabahu tuna watumishi wa Mungu, lazima ujue mipaka yako na watumishi wa Mungu. Kwenye madhabahu tuna ushers.
Au viongozi wa huduma, lazima ujue utaratibu kwamba akikwambia basi usikae hapa, kaa pale, we inuka, msikilize kila anachokuambia. Wengine wanaambiwa njoo kaa huku mbele, unakuta ndo kanuna, anaambiwa sogea hapa. Huwezi mahali kokote kuishi kama unavyotaka wewe. Mahali kokote kunafanya nini jamani? Kuna utaratibu, ili mradi hawajakung'oa jicho wala hujafanya dhambi. Kama una sababu zako za msingi kwamba kuna mtu labda unamsubiria, hautaki kuwasumbua watu, ni kwamba unaweza ukamwambia tu yule mtumishi wa Mungu kwamba niache nikae hapo. Kwa sababu gani? Kuna mtu namsubiri ili kwamba nini? Ili kwamba tuweze kwenda wote huko mbele. Haleluya. Lakini usikae kwa vurugu vurugu, huo ni uhuni. Haleluya. Mwambie mwenzako acha uhuni. Hata kama uendi klabu labda sijui, lakini ile kuhangaisha hangaisha tu watu, yani kuwapatia watu maswali kwamba sasa inakuwaje? Ni kwamba mwambie mwenzako kuwa tu muwazi. Wewe ni mwanadamu. Hakuna mwanadamu ambaye yuko perfect. Hakuna mwanadamu ambaye amekamilika. Tunapoendelea kumsogelea Mungu, Mungu anaendelea kufanya nini? Kututengeneza. Haleluya. Kwa hiyo usijihesabia haki mpaka ukapitiliza, kwa sababu Mungu anawapenda wanyenyekevu. Na anaposema anawapenda wanyenyekevu, anawainua na anawashusha wenye kiburi. Wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako. Kuna viwango Mungu alikupatia, sasa hivi hauko nazo. Lakini asubuhi ya leo ni lazima urudi ndani ya kanisa na ujitambue kwamba wewe ni kanisa. Haleluya. Kwa sababu gani? Wewe kama mshirika lazima umpatie mchungaji wako heshima yake. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la kweli lazima watu wawe na nidhamu kwa mchungaji wao. Yaani ni kitu muhimu sana. Maandiko yanazungumza kwamba tusiwapatie huzuni. Kwa sababu gani? Wanakesha kwa ajili ya roho zetu. Kwa hiyo hakuna kitu cha kuchunga kama kukaa karibu na mtu ambaye amepakwa mafuta kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ni kwamba unataka, kwa hiyo ni lazima ujue kabisa kwamba jina la Yesu linainuliwa mahali hapo, na ni kwamba unakaa kiustaarabu, unakaa kwa adabu, unaheshimu watu na watu wanakuheshimu wewe. Kwa sababu gani? Huwezi ukatafuta heshima kama wewe mwenyewe haujakubali kuwa mnyenyekevu. Haleluya. Kwa sababu kujua mipaka yako kati yako na mtumishi wako ni unyenyekevu. Kwa hiyo Mungu anapokuangalia ni kwamba unapanda daraja lingine. Haleluya. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo hawahitaji jina la Yesu, wanataja tu mambo yao na unabii vile wanavyotoa, hey, nabii nabii, hey, mtume mtume, mchungaji mchungaji, wanapiga mpaka magoti. Wakati jina la Yesu, hata wakati mwingine mtumishi anaweza sema jamani, tukamwabudu Bwana ndani ya jina la Yesu, hebu sujudu. Haujawahi kusujudu wala nini, lakini mbele ya nabii, mbele ya mtume, mbele ya mchungaji ndio hatukatai, ni vizuri, lakini yani isiwe zaidi, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Ni kwamba mapigo yanapokuja, maandiko yanasema kwamba hukumu ya Mungu inaanzia kwenye madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo ile hukumu ikishuka inawapata mpaka kule chini. Haleluya. Kwa hiyo ni kwamba mahali popote ambapo hawataji jina la Yesu, kimbia, ondoka kwenye hilo kanisa. Haleluya. Mwambie mwenzako ondoka. Hakuna nidhamu yoyote. Watu wanatekenya tekenya tu, manabii na mitume wanachekacheka nao. Kuna mtu mwingine hata alikuwa anasema kabisa kwamba yani nilikuwa najaribu kumfundisha, kaniambia yani sio mbaya mtumishi. Mfano hata kama labda vile ulivyo wewe. Yani mfano sivyo hujaolewa, siku nyingi umekaa hata hauna mwanaume, sijui nikamwambia nani kakwambia mimi sina mwanaume? Yaani huyo ni mshirika wa kanisa lingine, sio wapi. Yaani ana ujasiri wa kuongea na wewe maneno kama hayo. Sasa hebu niambie, kwenye hilo kanisa huko watu wameoza au wako hai? Lakini nabii ndo anaheshimika na mtume ndo anaheshimika na mchungaji ndo anaheshimika. Na sadaka kubwa kubwa tunapeleka, si ndio? Haleluya. Unairizi kwa pani. Haleluya. Nataka hivyo, si tuko darasani jamani. Kwa hiyo ni kwamba Kwamba lazima kwamba upendo. Haleluya. Yesu akasema nimewapa amri. Upendo sio kujisikia. Kwa hiyo hata ukiwa na tabia mbaya huko hapa inabidi nikupende tu. Hata ukinikwaza mara 4 mara 5 inabidi nifanye nini? Nikupende tu. Kwa sababu gani? Ni amri, sio kujisikia. Yesu akasema kwamba nimewapa amri, mpendane, na mtakapopendana watajua kabisa kwamba nyie ni wana wa aliye nani? Aliye juu. Haleluya. Kwa hiyo ni kwamba nilikuwa na kuthibitishia hayo maandiko ya pombe yapo, lakini sio agizo la kanisa. Agizo la kanisa watu walewe nini? Walewe wajazwe Roho Mtakatifu. Sio pombe, sio waini. Yaani mtu anajifariji fariji tu. Mwambie mwenzako acha kunipunguzia mwendo. Yaani kama uko makini aisee watakupunguzia. Yaani wanakupunguzia kabisa. Inasagasaga haraka chakula. Ina digest. Inasagasaga haraka chakula. Kuna kuwa uko free. Ni agizo la mwanadamu, sio la Mungu. Kwa hiyo tunaporudi tena, kanisa lazima lidumu kwenye nini jamani? Upendo. Mahali ambapo umeenda kwenye kusanyiko na ukakosa kuona upendo wa Kristo, chapa mwendo, ondoka. Hauhitaji nabii wala mtume akuhubirie, kwa sababu upendo wa kweli unakusanya, upendo wa kweli unatunza, upendo wa kweli una majibu. Haleluya. Mwambie mwenzako show upo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako upendo ndio unabeba kila nini? Kila kitu. Mwambie mwenzako soma Biblia. Hata kusema tu mtumishi unipatie andiko gani la kusimamia sijui nini. Mwambie mwenzako utakufa na ndoto zako ndo zinaishia hapo.
Utakufa. Ndoto zako ndo
Ulikuwa unataka kabisa, unasema mimi nataka kuwa mhubiri wa kimataifa sijui nini nini, lakini walishakubonyeza saa nyingi. Haleluya. Wakakubonyeza mpaka na alama wakakuweka. Kwa hiyo hata ukipumua ile alama inapumua inarudi, inapumua inarudi. Haleluya. Kwa sababu gani? Ni kwamba hujajitambua. Kwa hiyo kanisa lazima ufanye nini? Ujitambue. Kanisa la kweli ni lazima jina la Yesu litajwe. Na kitu cha pili ni kwamba upendo wa Kristo unatawala mahali hapo. Unajua, utaona kama vile labda sijui huyu labda anaongea kitu gani. Mwambie mwenzako, kwa Yesu hatutakikani kufubaa. Sawa eh? Tunatakikana kuwa yani halisi. Yani nikubebe kama ulivyo, unibebe kama nilivyo, alafu tuende. Haleluya. Na ili mradi tu ndani yako hauna nia nyingine. Sababu Mungu anaangalia nini? Anaangalia moyo. Haleluya. Kwa hiyo kama Mungu anaangalia moyo, anasema kwamba taabu ya mikono yako hakika utaila. Kwa hiyo kanisa ni kwamba hivi haliko kwa ajili ya kufubaisha watu kiakili wala kiroho wala kimwili. Na ndio maana katika watu ambao wanatakikana kuwa wa kwanza kuwa na ufahamu ni watu wa nani? Watu wa Mungu, watu waliookoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kwamba mwambie mwenzako kwamba upendo, upendo. Unamchukia mwenzako. Kwa nini unamchukia? Maandiko yanasema kile ambacho hutaki wewe kutendewa, hakikisha na wewe usifanye nini? Usimtendee mwenzako. Sasa unawezaje kulala usingizi na unataka watu wakuombee na wakati wewe umelala nini? Usingizi. Siku wewe umeamka unaomba, mwenzako akilala unakasirika, unanuna, unaanza kusema oh, unajua hizi ndio siku za mwisho, watu watajipenda wenyewe, sijui nini. Unaanza kukamilisha maandiko kwenye vitu vya msingi ambavyo ulitakikana wewe kama wewe kuwajibika, wewe kama wewe. Mwambie mwenzako kuna vitu ni mimi kama mimi, na kuna vitu Mungu mwenyewe ndo anafanya nini? Anaingiza ndani yetu. Ni kwamba Hivi hata kama hainogi unatakikana kufanya nini? Kufanya ili mradi ndani yako hauna nini? Hauna hila. Haleluya. Kwa hiyo ni kwamba upendo ni kitu muhimu sana. Kuna ujinga huko ndani ya watu wa Mungu. Acha nikwambie, huo ujinga ni lazima ufanye nini? Uondoke. Unajua ukiona mtu anakukaribia, anakukumbatia kumbatia hivi, unajua kuna kitu anataka. Wewe hujastuka. Mwambie mwenzako toka kwenye huo ujinga. Hauhitaji kuhurumiwa. Kanisa kama kanisa, ile kazi ya msalaba iliishia pale wapi jamani? Pale msalabani. Lakini ni kwamba mimi na wewe, ni kwamba wewe kama wewe unatakana kufanya nini? Kutembea kwa nidhamu, ukiamini kabisa kwamba kwenye hii safari nimeanza, ni kwamba Mungu atanisaidia. Haleluya. Ni kwamba utaratibu uliofubaa kwenye kanisa hauhitajiki. Hatuhitaji kwamba leo tumeongea hiki kwamba hiki acha, lakini kesho tena unakirudia, kesho tena unakirudia, na hicho kitu kabisa unajua kabisa kiko ndani ya uwezo wako kukiacha, kwa sababu hakimpendezi Mungu. Jamani, kuna mtu ambaye hataki kujaliwa hapa? Si kila mtu anataka kujaliwa. Mtu akikudharau unajisikia vizuri? Tuwe tu kwa kweli. Mtu akikudharau unajisikia vizuri? Naona wengine bado wanaendelea na taratibu zao. Mtu akikudharau unajisikia vizuri? Unajisikia vibaya, si ndio? Sasa kwa nini wewe unataka mtu akuheshimu? Kwa nini unataka mtu akuheshimu wakati wewe huyo mtu ni kwamba umemdharau? Heshima haiji bila kufanya nini jamani? Bila kudharauliwa. Mwambie mwenzako, kwa hiyo ni vice versa. Ukidharauliwa siku na wewe unakuwa na adabu, unaanza kuheshimu watu, unaanza kuwanyenyekea watu, na tena ile heshima inarudi kwako maradufu. Hiyo ndo kanuni za nini jamani? Za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo upendo unabeba kila kitu. Kwa hiyo mahali popote utaenda kuabudu na hakuna upendo halisi wa kimungu, ondoka, usipoteze muda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kwamba watumishi mara nyingi wanalazimisha tujitahidi kuwaweka watu pamoja. Ni kwamba mara nyingi ni kwamba yani kama watumishi ni kwamba wakati hata hii message imekuja nikawa najaribu niiweke vipi, lakini ndio maana kuna ile mtu anahimiza kwamba basi watu wa Mbuyuni, si ndio? Basi hakikisheni mmefanya nini? Mmejikusanya, hakikisha mwenzako hivi na hivi. Yani ni kwamba hivi kule tunakotoka tunatakikana kujuana kwamba yani nini kimepungua, nini hakijapungua, ili kwamba tunapokuja kwenye kusanyiko, yani wengine wasiwe wenye huzuni, wengine wanatoka hawajui hata wanaenda kula nini, na tumetoka wote wapi? Mbuyuni. Mwingine amekuja hata hajanywa chai. Wewe unafikiri kwenye hiyo ibada anakuja kukaaje? Wakati kumbe ile ile jioni ni kwamba tunatakikana kufanya nini? Kufanya hiyo survey, kujua nini uko sawa, yani uko sawa, nauli vipi, nini nini. Ni mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kanisa ni mawasiliano. Ni somo lingine lakini ni mawasiliano. Kwa sababu anaposema kwamba Yesu Kristo ni kichwa, sisi ni mabibi harusi, sawa? Sisi ni nani viwili viwili. Kwa hiyo ni kwamba Mungu anatamani kuona kwamba tunakuwa na mawasiliano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mawasiliano ndani ya nyumba, mume na mke wakikosa mawasiliano, hiyo ndoa inanoga Hainogi. Kwa Yesu nako hivyo hivyo. Ukikosa mawasiliano ni kwamba hakuwezi kunoga. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba watumishi wa Mungu wanajitahidi kuhimiza watu wafanye nini? Wawe kitu kimoja. Na hiyo ndio kazi yetu, kuwaweka watu mahali pamoja. Sawa Ni kwamba msomi, mfupi, mnene, mweusi, mwekundu, yani wote, mwenye degree, mwenye PhD, wote tunatakikana kuhakikisha wanakuwa nini? Wanakuwa kitu kimoja. Ukiona wale wanaovaa vizuri wale wana kundi lao. Ukiona wale wanaovaa yebo yebo ile wana kundi lao. Ukiona wale wa mama mama shanta shanta wana kundi lao. Yaani ukiona wale wenye magari ndo ibada ikiisha tu, vipi twende twende sijui nini. Yaani ondoka.
Unajua pale kuna upako sana sijui. Kanisa la Kristo haliko hivyo. Kanisa la Kristo linabeba nini? Linabeba watu wote wa daraja zote. Kanisa lazima ujitambue. Yaani unakuta kabisa ibada ikiisha, wengine kama vile kuku waliomwagiwa maji wamekosa marafiki. Unakuta mtu yani ndo anajiweka weka kwamba yani mpaka hata kusalimiwa mtu anaona naogopa, maana mtu vile alivyojiweka weka. Mwambie mwenzako jiweke kwa Yesu na Yesu atakusaidia. Haleluya. Kwa hiyo kanisa la Kristo halina makundi. Yaani ukiona tu kuna makundi, wanachangizana, sijui vikoba hivi, sijui ni ondoka. Yaani unajua ni kwa, yaani kuna vitu hata huhitaji kuhubiriwa. Ni kwamba yani unapoteza tu muda wako. Yaani ni bora hata ukaenda ni kwako kule na vile si umejazwa Roho Mtakatifu, ukalia na mafua yakakutoka, hata kama una shida zako. Mungu anaweza kuinua mtu wowote mahali kokote duniani akakutana na hitaji lako. Kwa hiyo hauhitaji wewe eti mpaka eti upetiwe petiwe au sijui nini nini, sijui nini nini, hauhitaji. Kwa hiyo ni kwamba kanisa linatakikana kujitambua ndani ya jina la Yesu, ndani ya upendo wa kweli wa Kristo Yesu. Na kazi ya watumishi wa Mungu ni kuwaweka watu pamoja, sio kuwagawa. Na ukiona tu mchungaji wako, nabii wako, sijui mwinjilisti au mchungaji, yani yeyote, kiongozi yoyote, hata kwenye makundi ya wamama, ya wakaka, ya wababa, ya ukiona tu kuna hizo partition, makundi makundi, wewe jua tu hapa siko mahali salama, ni kwamba napoteza muda. Haleluya. Kwa hiyo ni kwamba sisi wote ni viungo. Kila mtu ana faida yake. Ana faida yake. Unaweza usiwe unahubiri kama mimi, lakini ukaweza kuchukua mkeka na kiti ukapanga. Bado mwili wa Kristo unafanya nini? Unaheshimu. Unaweza ukawa sawa, huwezi kufagia vizuri, lakini unaweza kukaa kwenye maombi. Bado Mungu anaheshimu. Unaweza sawa, unaweza kwamba ukawa kweli hata hauna sadaka, lakini una uwezo wa kufanya nini? Kuwahi kwenye ibada na kuwaombea wengine. Yaani kuna vitu vingi. Haleluya. Kwa hiyo ni kwamba mwambie mwenzako usinichoshe mimi. Mwili wa Kristo hauna makundi makundi. Na ukiona tu mchungaji wako yuko hivyo, basi wewe jua tu ni kuni za kuzimu siku moja. Kwa sababu gani? Baada ya hapo safari yako inaishia wapi? Kwa sababu utakutana na kitu kitakukwaza kila siku, hawanijali, haya hawajakujali. Huko kwenye ndio wanasema sijui wanasaidiana, hawajakusaidia, haya wamekubwaga, hauna cha kwenda. Unafanyaje? Si unaenda kuzimu? Kwa sababu utakaa kwenye masononeko, utakaa unatunga mambo yako tu kichwani. Na shetani anaunganisha kweli matukio. Sehemu kama hizo, mara moja tu channel inakamata. Haleluya. Kwa hiyo ni kwamba unakuta kwamba kuna maeneo sawa, hata kwenye kwaya sawa. Kwa hiyo Mungu anaangalia vitu kama hivyo. Kuna kuwaga na makundi makundi huko kwenye kwaya. Unakuta kabisa kuna kuwa na makundi, unashangaa tu. Unasema ndio wameokoka wanaenda mbinguni. Hamna kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Waliookoka hawana ila. Waliookoka hawawazi kinyume na neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kwamba ni kitu kibaya sana kuweka ubaguzi. Viongozi hakikisheni kwamba msiweke nini jamani? Ubaguzi. Tunajua hatuwezi kufurahisha kila mtu, lakini hekima ya Mungu si iko ndani yangu. Hekima ya Mungu si iko ndani yako. Sinaamua mema. Haleluya. Masengenyo yanatoka wapi? Masengenyo yanatoka wapi? Lazima tujitahidi kuwaweka watu nini jamani? Pamoja. Sawa eh? Kwa hiyo ni lazima tusalimiane. Mwombe mwenzako salimia watu basi. Mwombe mwenzako umependeza. Unaonekana yani wewe ni smart. Unaonekana yani wewe, yani unaongea hayo maneno ya ushindi kwa mwenzako. Hebu jaribu hapo sasa hivi nikusikie. Unamwambia mwenzako kabisa, hata kama hajapaka mafuta, mwambie unaonekana yani uko vizuri. Kwa sababu gani? Kuwa na upendo kama Bwana alivyolipenda nini jamani? Kanisa.
Haleluya. Kwa hiyo ni kwamba mwombe mwenzako, tunamhitaji Mungu kuliko unavyofikiri. Usipokuta upendo wewe ondoka kabisa. Haleluya. Usipokuta upendo wewe fanya nini? Ondoka. Mwambie mwenzako ondoka. Haleluya. Alafu kitu cha tatu nimeweka kabisa, lazima hilo kanisa liwe na moto. Haleluya. Ukikuta watoto moto, ukikuta vijana moto, ukikuta wazee wa kanisa moto, ukikuta mchungaji moto, ukikuta nabii moto, nyumbani pale moto, ibada za nyumba kwa nyumba moto. Hilo ndo kanisa. Haleluya. Lakini kanisa ni kwamba porojo tu, porojo tu. Oh, sijui nini. Oh, unajua acha kabisa, yule ndo mkubwa, sijui nini. Sijui nini. Hilo sio kanisa. Huo ni uhuni. Haleluya. Mwambie mwenzako huo ni uhuni. Kanisa lazima liwe moto. Nyumbani kwa mchungaji, watoto wa mchungaji, hebu inueni mikono. Kama una irizi kwa pani usinani. Mtoto wa mchungaji, kama una irizi kwa pani usinani. Usiinue mkono, lakini kama hauna irizi, hebu inua mkono. Watoto wa mchungaji. Tunataka moto. Wageni wakija, hata kama wana mapepo, wanajua mimi kuna nyumba moja naenda. Unakumbuka wale watoto walikujaga wa mchungaji Emmanuel? Wale watoto wanakupatia Bwana Yesu asifiwe hata kama hutaki. Kwa hiyo unakuta kwamba hata wale wageni wanakuja pale kwao, unakuta yule Yeremia kadogo kale anasema kabisa, mtumishi wa Mungu, karibu, Bwana Yesu asifiwe. Unaona kabisa mshirikana anatetemeka. Moto, mwambie mwenzako moto. Kwenye kwaya moto, praise team moto. Hiyo ndo kanisa. Hatulali wala hatupoi. Haleluya. Mpaka ukabonyezeka. Si unajua wale wanani wagonjwa wa kisukari apostle wanavimba, kwa hiyo ukimbonyeza hivi. Sio grace of God. Haleluya. Mwambie mwenzako usinipunguzie mwendo. Kwa hiyo kanisa ni moto sehemu zote. Kwa hiyo ni kwamba kanisa lazima liwe na moto. Sawa jamani? Kwa hiyo ni moto, moto, moto. Uamsho kila mahali. Hamna kupoa. Kusanyiko. Yaani kila mtu analipuka kwake. Mwambie mwenzako hapa hatuhitaji wastaarabu sana. Hapa sifa ikianza tunavua viatu hivi tulivyovivaa. Tunatupa huko kwa Yesu wetu. Sawa? Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Mungu yuko kazini. Kwa hiyo moto ni moto. Kumbuka kabisa kwamba huo moto ndo ambao unasababisha hata kama mchawi yupo katikati yenu, sawa? Mzinzi anaacha uzinzi. Lakini siku hizi watu wanatoka na uzinzi wanaingia na nini? Grace of God, no. Haleluya. Hapa hakuna. Umeokoka, simama kwa miguu yako. Wewe mwanaume funga zipu, wewe dada vaa hiyo chupi vizuri, vaa gauni lako vizuri, heshima ya damu, tunaenda mbinguni. Fika wakati wa kuolewa, utaolewa. Ukifika